Inadaiwa kwamba Bi Rebecca alitoa wasia wa kutozikwa mahala alipoolewa kwani hawakuwa wakielewana na mumewe, ila kulingana na mila ya Gikuyu ni sharti mke au mume azikwe pembezoni mwa mwenziwe. Lakini leo tamaduni hii imewaponza.
Lakini hakuwa amependa kwake kwa roho yake, yani kutoka kwa roho. So alipokufa watu waliamua kumzika mahali hapa. Baadaye kuna jambo ambalo imetufuata yenye tunasema tunashuku ni hiyo sauti ya ile alikuwa amesema ya kwamba asije akashikwa hapa.
Kumbukumbu ya wasia ya mama yao ilipowadia, ikawa ni lisilobudi hutendwa, wakaamua kughairi na kufukua maiti yake, ili mradi tu misukosuko wanayodai imekumba familia ya Rebecca iwekwe kwenye kaburi la sahau. Wasia wake ulikuwa ni azikwe katika makaburi ya umma, na hapa ilibidi kupata ruhusa ya kufukua kutoka mahakamani, na ilani ilipopatikana walifukua kaburi hili wakiwa na wingi wa matumaini kwamba iwapo watamhamisha basi masaibu yao yote yatakwisha na hakuna atakayepata magonjwa ya kiajabu ajabu. Haya yote wakidai kwamba maneno ya mtu ni sumu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.